Wahusika wa hili eneo tuna improvise, tunatumia material ambayo yanapatikana kwenye eneo husika. Tukianza na upande wa kifaa hichi hapa, hichi kifaa ni socket ya umeme ambayo ni inatumika kama improvise, inatumika kama teaching model, yaani zana ya kufundishia kwa level zote. Unaweza kufundishia shule ya msingi kwa sababu umeme upo, level ya sekondari kwa sababu umeme upo, level ya advanced level ambayo pia umeme upo, lakini hata level ya diploma hata chuo. Modo hii hapa ina balubu ambazo zimearenjiwa. Sa balubu hii hapa na hii hapa ziko kwenye socket mfuatano, alafu balubu hii hapa na balubu hii hapa zipo kwenye socket sambamba au socket mkinzano. Kwa hiyo kama mwalimu ana present kwa wanafunzi au mtu yeyote, saa anahitaji awe na source ya power, awe na kitu ambacho kinazalisha umeme. Zipo source nyingi kwa mazingira ya kazini au mazingira ya locally. Tuna betri ambazo unaweza kutumia lumbesa, lakini pia unaweza ukatumia betri la sola ambalo for nowadays karibia kila eneo mabetri ya sola yapo. Lakini pia unaweza ukatumia betri ya simu, nafahamu sasa hivi kila sehemu simu ipo. Lakini pia unaweza ukatumia betri ya pikipiki, kwa sababu pia pikipiki zipo kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo inafanyaje kazi? Ukiunganisha socket ambayo ni mfuatano, yenyewe sifa zake ni kwamba balbu moja ikiwa haiwaki nyingine haiwaki, na ndo ilivyo. Kwa nini haiwaki? Kwa sababu ziko kwenye njia moja. Lakini pia kisayansi tunatambua kwamba balbu mfuatano siku zote ina socket mfuatano siku zote ina ukinzani mkubwa, kwa maana kwamba kiasi cha umeme ambayo kinakuwa kinatumika kinakuwa ni kikubwa. Lakini ukitumia socket sambamba, balbu moja ikiharibika inaendelea kutumika, lakini pia kiasi cha ukinzani ambao unazalishwa ni mdogo, na ndio maana mara nyingi saa hata kwenye domestic areas, maeneo ya nyumbani, saa balbu za sebuleni au shuleni za madarasani zimepangwa kwa level ya ukinzani. Asante.
Asante.